He gave up on being in a committed relationship because he believes that dating, well, that's for pleasure. To date, he says that he has a body count of 30 women and counting. Please help me welcome John to the show. John, how are ya? Lugha gani nakubamba? Kiswahili, Kizungu?
Zote tunachapa.
Tunachapa. Sasa niambie, mimi nasikia ati wewe amini love.
Kabisa. Ah, jo mapenzi haiko sahi.
Mbona what made you believe that?
Kuna vitu mob kwanza jo experience, unaona? First of all, hii tuko sahi, hii ni microwave generation, I get. So kitu ya kwanza, like enzi ya kitambo unajua mko matafutiwa mdemu. Unaenda unaoa na kusijua na kuoza nini nini. Unaona? Siku hizi mademu siku hizi kitu ya kwanza mnaweza kuwa maboys tano na mnashare dem moja na mjui. Unaona? So sasa story ya mapenzi jo noma. Alafu generation sasa hii like maboys pia ni as in huwezi stick kwa kitu moja. Mapenzi ni kitu ngumu, unaona? First of all mapenzi as in you need kitu ya kwanza attention, unaona? You need time, unaona? If you sacrifice, unaona? Hizo zote ni mapenzi. Mapenzi ni kaa job siku hizi. But si siku hizi as in vijana tunataka ile starehe mob. Kwa starehe, unajua starehe na mapenzi vitu mbili tofauti. Huwezi mix starehe na mapenzi.
So unataka raha.
Unaona? Eh.
Umefungua duka na unataka tu raha.
So, umefungua duka unaona? Na bado unataka raha haiwezi.
Eh.
So like kitu ya kwanza mimi naweza waambia as in kama boys as in ni ngumu, unaona? Wewe jibambe. Maboys sasa hii generation tuko nayo sasa hii si kama boys. As in we boys mmoja ukilala na mademu kama tano, umeona? Hiyo ni utatoa watu ngapi? Mtu tano, si ndio? But dem akilala na maboy watano atatoa mtu ngapi? That's nature. So inamaanisha maboys yo tulizaliwa kujaza, una get? Eh.
Wait, wait. Do you guys agree with John? If you agree with John, let me see your hand. That you're like, preach, man, preach to the choir. Okay, so you all agree that A, you believe that men have the license to fungua duka as much as they want. Naona kuna mtu pale amesema hapana, ametingisha kichwa kabisa. Can I hear your thoughts, please?
I believe in love personally myself, because even if you listen to music myself, it's all about love song. So I believe in trusting one girl. I don't support the motion that you as a man, you can go intimate with one or with two or more girls, because you are risking a lot of things. That's all I
Okay, so he disagrees. Nani akubaliana naye? Wanaume kufungua duka ni lazima, leseni tumepewa. That is how God created us.
Okay, mi naitwa Aliko na mi nakubaliana na bro pale hivyo venye amesema, kwa sababu ukiangalia sasa hivi venye kumekuwa, manze inabidi sasa hivi ukanyage ukiendaga mahali umepata, wewe unatenda haki na unasonga mbele.
Hivyo tu na inaisha tu hapo.
Hivyo tu na inaisha tu hivyo.
Mapenzi ni history.
Mapenzi ni kama msimu, inakuja inaisha, unaanza ingine.
Okay, let's take another comment.
Kwa majina naitwa Sano Calvin. Nakubaliana na mandugu zangu wawili. Huwezi tegemea mboga kila siku, ni lazima uchange diet. Ukienda kwa mboga unaenda kwa kuku, next time uende kwa pilau. Alafu siku hizi madem, kutrust kwa madem ni kitu noma. If you are waiting for a mango to get ripe, someone somewhere is eating it with salt. So I think trust is siku hizi ni noma jo.
Are you a poet?
No.
Like, how did you come up with that? Okay, let's hear from you up there.
My name is Odhiambo Mushiri, and I totally agree with my brother over there. He says you can fungua duka and move on. It's very true. I wanted to explain it using the lock and key mechanism. If you have a padlock that can be opened by too many keys, it's useless. It cannot secure your property. But if you have a key that can open many locks, then that's a treasure. That's an asset. So,
Okay, wait. I have to remind you guys, huh, despite the fact that this is a male perspective show, I am a woman and I have to speak up for the girls. Because what you're saying basically is that it's okay for you men to actually fungua duka with as many customers as possible. Lakini ikifika wakati you want to look for a wife or a girlfriend, like, and to use your words, lazima ile padlock iwe na kifungu moja. Lakini wewe kifunguo utafungua padlock nyingi.
So that's what you guys are saying.
Yeah.
Aren't those double standards? Aren't those double standards? So if I had to ask you, John, for instance, yeah, do you think you'll ever get to a point in your life where you'll want to settle down?
I don't think so.
So you'll never want to have a wife, family, kids, none of that. That's not in the cards for you.
Not in this world.
Not in this world.
Let me tell you one thing. First of all, even if those people get married, hata kama make vows pale mbele ya church ama wapi, na umeenda job, you can't trust a woman back at home. Unaona? Even hata pia madem wakaa chini wakiongea, as they discuss those issues, unajua Brayo, mimi simwamini, jaribu, unaona? Like mnapeana bado watu wanapeana wrong advices. Then naweza kuambia like sahi hii generation ya sahi, like kutrust mtu kitu ya kwanza ni ngumu. Then watu sahi ni as in move on. Unajua stress pia it's a disorder, unaona? Unaweza kufa juu ya stress for nothing. Kuna watu wanajua Kuna watu wanajua huku juu ya stress.
Stress ya mapenzi. Okay, let me ask you. Do you have any sisters?
Yes, I do.
So because you're generalizing and saying that all women will cheat, they are not faithful, loving a woman is too much of a headache for any man. So do you also categorize your sisters in that category of women?
Yes, me I can tell you one thing.
And they're watching, eh?
Even my sisters.
Mtakutana.
Even my sisters back at home. As in time to go home, time wana discuss hizo my issues, oh, nani sijui ananisumbua, oh, Brian nimekuwa naye leo, oh, like she can't even talk for over one man, unaona? Like yetu ni anaongea Brian mara ke, unaona? Like anajua all men are the same, unaona? Like you girls, you are used to saying like all men are dogs.
So for you, all women are?
Unaona? So like let us dogs, let us bark everywhere.
Okay.